Mtazamaji wa Mafoto Media, natumaini u buheri wa afya, ikiwa ni siku ya Jumanne tulivu kabisa, Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi wa 6 2013. Tunakutana tena kusanuana yale ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sanuka na Michezo inayokujia kwa hisani ya Mafoto Media, YouTube nambari 1, kwa kukuletea taarifa za kimichezo pamoja na taarifa za kijamii. Usisahau kulike video hii, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Mafoto Media ili kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka hapa Mafoto Media. Tukianza kuziangazia taarifa za kimichezo, Mbeya City jana walibanwa mbavu na Mashujaa Football Club ya Kigoma katika mchezo wa playoff uliopigwa jana katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, na Mbeya City kukubali kupokea kichapo cha mabao 3-1. Mabao hayo yalifungwa na Habiudi Ntambuka dakika ya 24, Asenga Salon dakika ya 69 na Shadrack Ntabindi kwa penalti dakika ya 78, huku bao la kufutia machozi la Mbeya City likifungwa na Azizi Sido dakika ya 63. Ikumbukwe Mbeya City ilimaliza ligi katika nafasi ya 14 na pointi 31, huku ikifuatiwa na Wanakino Boys KMC walimaliza ligi katika nafasi ya 13 wakiwa na point zao 32. Mbeya City ilikutana na KMC katika playoff ya kwanza ili kutafuta timu moja itakayobaki ligi kuu na nyingine itakayocheza playoff ya pili na Mashujaa, ambapo KMC imefanikiwa kuiondoa Mbeya City kwa jumla ya mabao 3-2. Mbeya City inatarajia kushuka dimbani tena Alhamis uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na Mbeya City inatakiwa kupata ushindi walau wa mabao 2-0 ili kufuzu kubaki ligi kuu, kwa maana sheria ya goli la ugenini inafanya kazi. Mshindi wa jumla atapanda ligi kuu na timu itakayofungwa itabaki kucheza championship. Ikumbukwe Mashujaa inacheza mchujo huu ikitokea championship na Mbeya City imetokea ligi kuu. Kwingineko leo timu Kiba na timu Samatta Samakiba zinatarajia kushuka dimbani majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam, na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Katika mchezo huo msanii Ali Saleh maarufu Alikiba na msakata kabumbu anayekipiga kimataifa Mbwana Ali Samatta wanatarajia kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia matibabu ya watoto. Wawili hao wanafanya jambo hilo kupitia taasisi ya Samakiba Foundation kwa kushirikiana na taasisi ya Doris Mollel Foundation ambayo kwa miaka 7 imekuwa ikishughulikia na kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watoto hao. Na katika upande wa tetesi za usajili, Fiston Mayele amesema hatima yake juu ya kubaki katika kikosi cha Yanga uko chini ya mikono ya viongozi wake wa Dar es Salaam Young Africans. Naye Yannick Bangala akanusha taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba yeye anataka kuondoka na kuachana na kikosi cha Yanga. Bangala amesema bado ana mkataba na timu ya Yanga na bado hajafikia makubaliano na timu yoyote ile. Yanga pia wapo mbioni kumsajili winga wa kushoto mwenye umri wa miaka 27 Abiun Kramo, raia wa Ivory Coast anayekipiga katika club ya ASEC Mimosas. Na kwa upande wa Simba, Victor Akpan amegoma kutolewa kwa mkopo katika timu hiyo. Anataka kama uongozi wa Simba unataka kuachana naye uvunje mkataba wake. Wekundu wa Msimbazi pia wapo mbioni kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa Robi Manzoki MVP wa sasa katika ligi ya China. Ikumbukwe Simba walitaka kumsaini Manzoki msimu ulioisha, ila dili hilo halikukamilika. Na leo Sanuka na Michezo, hiki ndicho tulichokuandalia we mtazamaji wetu wa Mafoto Media. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii. Jina langu ni Dickson George.